Tusonge, wapi kelele zake Rais wa tano Raila Odinga?
Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you.
And I would like to be a lawyer, just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study?
How can we offer a better healthcare system?
Na kuniwezesha mimi kama mlemavu.
Mimi kama jua kali, wata recognize skill yangu aje?
Mimi mfanyibiashara naweza pata financial support niongeze stock.
In whose hands are our businesses safe?
Dear Baba.
Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password.
Barua tumezisoma.
Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndiyo password.
Inawezekana.
Olobaki nini? Olobaki nini mamo? Olobaki nga nafundaka yo na mobali na yo. Olobaki nga nasalaka kisefe na libala na bino.
Wapi nduru ya Raila? Wapi nduru ya Mama Martha Karua? Wapi nduru ya Mama Ngilu? Tarehe 9 mwezi wa 8, kura ni kwa nani? Baba. Tutapatia baba kura mwezi wa 8. Si mnajua ametufanyia kazi nchi ya Kenya sana, na ametupatia mama shupavu, mama wetu Martha Karua. Tutasimama na yeye. Nionyesheni kwa mkono. Tuko na baba. Mwezi 9 mwezi wa 8, kura ni kwa Raila Amolo Odinga. Kura ni kwa nani? Raila Amolo Odinga. Tunasema baba, tunakupenda.
Haya.
Karibu Muthithi, karibu Kigumo. Wewe ndio rais wetu wa tano bila shaka. Asante na karibu, tunakupenda.
Haya, asante sana. Sasa tuko na Waithera wa Muithirania.
Thank you, thank you. God is good. And all the time. Muthithi mpo. Atĩ gĩtĩ kĩa woman rep mwaka ũyũ nĩ kĩa Waithera. Na tumeona kule tunashughulikiwa ukulima ni kwa ba.
Sana.
Haya, sasa tuko na Kembi Gitura, guka wa kaunti.
Andũ a Mũthithi nĩndamũgeithia mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ũmũthĩ twarehe baba na mama gũkũ Mũthithi Kĩgumo gwitũ mũciĩ nĩgetha twĩtĩkĩre atĩ nĩtwĩtĩkĩrĩte ithuothe atĩ twĩ thutha wa baba na mama thĩinĩ wa kaunti itũ ya Murang'a. Ithuĩ tũtirĩ twaconoka kuga ũguo na tũkuga ũguo tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũthura baba na mama nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro. Niĩ Kembi wa Gĩtũra ndũgamĩte gĩtĩ gĩa Senate na Azimio Jubilee na twĩ gũkũ na kĩo ndĩrahoya kura cianyu thĩinĩ wa Mũthithi. Nĩ tũgũ support baba thĩinĩ wa Mũthithi. Nyoniai ũguo twĩna baba, twĩna baba, twĩna baba. Nĩ ngatho, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you.
Haya, tuko na Mama Ngiru pale, makofi kwake. Tuko na Shabala hapo, makofi kwake. Tuko na Sabina Shege. Asante sana. Nĩ tondũ wa mathaa andũ aitũ twĩtĩkĩriei nĩguo andũ aitũ tuhe our incoming Deputy President of the Republic of Kenya, Mama Martha Wangari wa Karua, alafu atutie baba.
Asanteni sana. Hamjambo. Hamjambo tena. Kwa vile nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrũgamanĩtie na my sister Sabina, reke amũgeithie kũmũgeithia.
Haya, andũ a Mũthithi mũrĩega, nyoniai nĩ mwakaribisha baba gũkũ na moko ũguo. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ kwĩrutĩra gũka gũkaribisha baba na mama. Tũrauga fomu ni baba na baba na ithe ndarekire wega nĩ gũtũhe mũtumia. Atumia ithe tũtirĩ mbere na mũĩ Martha Karua nĩ njamba, mũmenye hatirĩ handũ tũngĩhĩngĩcwo twĩna Martha maũndũ maitũ nĩ maroretwo wega. Niĩ ndoka kũmũthaitha andũ a gwitũ Mũthithi atĩ mweri 9 wa kanana mũkoimĩra tene mũno tuge nĩ baba na mama nĩguo tũtigĩre Raila Amolo Odinga nĩ athiĩ State House. Nyonei na moko atĩ nĩtũgwĩtĩkanĩria andũ aitũ. Ngai witũ amũrathime, mũnyitĩrĩre timu ya Jubilee nĩguo thirikari itũ ĩthiĩ na mbere. Na ndĩmũhoe tondũ ndũrĩte ndĩ maitũ wanyu wa kaunti, mũnyitĩrĩre Waithĩra wa Mũithĩrania nĩguo nani ngamũcarĩria hau hangĩ mbere. Ngai witũ amũrathime.
Asante sana. Rĩu nĩ mũkwenda kuigua gĩgĩcũgũ. Ndamuretera ndũmĩrĩri atĩrĩrĩ nĩ ibinda rĩa kwandĩka arĩa mekũmũrutĩra wĩra mĩaka 5 ĩroka. Ũkĩandĩka mũndũ ũmũragia maratathi make na kũndũ anaruta wĩra. Ũmũthĩ tumemletea Baba the Fifth, Raila Amolo Odinga. Wacha nikupatie CV yake na ya mimi mgombea mwenza. Raila ni mtu amefanyia Kenya kazi, akajinyima, akasimama na Wakenya hata akifungwa jela. Akiwa ndani na nje ya serikali, ndoto zake ni za kuinua nchi yetu na Wakenya kwa jumla. Kwa hivyo unajua ukimpatia kazi atafanya. Wakati tulikuwa kwa serikali ya Kibaki, alipatiwa kazi ya barabara. Zilikuwa zimesoroteka, siabanaga nguo ndie ni mbea. Alifanya ukarabati, barabara zikafanyiwa repair, mpya zikajengwa, hata barabara za ghorofa tumeanza kuziona kwa nchi yetu. Na hiyo yote mchoro mwenyewe ni wa Engineer Raila Amolo Odinga. Utendaji kazi wake hauna any doubt. Akatambulika Kenya, bara la Afrika na ulimwengu. Wa sasa bara la Afrika lishamuuliza na akakubali yeye ndiye mshauri mkuu wa mambo ya ujenzi katika bara la Afrika. So, mimi nilikuwa CV ya mgombea mwenza, nilikuwa waziri wa maji na nikafanya mabadiliko ambayo inadumu leo. Nilikuwa waziri wa katiba, katiba mpya mlipata hamukupata? Sitasema mengi kushinda hiyo. Wapinzani wetu wamekuwa ndani ya serikali kama sisi. Waulize kijiji gani walipata sifa ya kufanya kazi hapa Kenya? Kaĩ kwĩ mũndũ ũngĩandĩkwa wĩra atena marũa? Akorwo nĩ ndereba githĩ ti akuonie license? Ni ũrĩa njũĩ ngĩaria ũboro wa ma atĩ kũrĩa mabetũkĩra no mbu andũ makiuge indo ciao nĩ cieka atĩa, nĩ ciora. Ceria mũrĩithi mwega ũkũrũgamĩrĩra indo ciaku ikũrutĩre wĩra. Andũ aitũ tũtigĩite tũkĩonoria. Ũcoke ũririkane heshima si utumwa, gĩtĩo ti ũkombo. No ũrutaga mwana wake kwagĩra andũ arĩa angĩ gĩtĩo. Ũngĩkorwo wĩ obici mũkĩrutana mũndũ ũrĩ mwĩbandagira ũkamũcokeria ta mwĩganene. Kaĩ gwĩ cukuru ĩkoragwo na headmaster erĩ? Ona bũrũri ũtingĩkorwo na president erĩ, no ũyũ ni wĩra ũrĩa ndĩrabewa nĩ wa mgombea mwenza. No mũndũ angĩkira ecirie wĩko president, obici ĩtingĩrutĩka ndũĩ. Na ndĩrauga mwaga kuiguana ukose kumkosoa mwenzako, mkosoe kwa msingi wa heshima ndani ya ofisi, ndivyo kazi iendelee. Wakati iko furugu kwa ofisi, andu aria matiaga nĩ aya, nĩ inyuĩ mũthuranĩte tondũ wĩra wanyu nĩguo ũkwamaga. Nĩ twanyitanĩra. Mimi nawaomba tutigeite tukionoria, fikiria sana. Kama kwako nyumbani huwezi ajiri hata mtu wa kukamua bila kumuuliza maswali, uliza kila mtu akija mbele zako maswali. Na marakara ati gĩtũmi gĩa kũthura mũndũ atĩ o tondũ wĩ mũrakaru. Andũ a Kenya kahinda ta gaka nĩ abũtu na makarakara, kwoguo akorwo nĩ marakara nĩ andũ aingĩ. Akorwo nĩ werĩirwo, andũ a siasa tũtũragua nĩ kwĩrĩrwa. Hakuna mtu anasimama hapa mnamwambia hamtamchagua, lakini kiti itakaliwa na mtu. Akorwo nĩ werĩirwo ndagũtũmĩrĩria ndakwĩra mũthiro wa thĩ ũtikinyĩte. Ibinda rĩa Ngai rĩakinya, akorwo nĩ arenda ũgakinyĩrĩra maũndũ nĩ ũkabewa ndũĩ. Onani twarĩ nĩ inyuĩ 2013, onani tondũ kiuga nĩ mwanjĩrĩre tũtũragua nĩ kwĩrĩrwa, no mũthe ibinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Andũ aitũ reke twĩcirie rĩa kerĩ. Na kama hujawahi kumchagua Raila, hata watu wa Nyanza na wa Kenya hawajawahi kumchagua Martha, lakini mwaka huu wamesema ni baba na mama, tugarũrĩre nawe kondu mweru. Na ukiona Martha akiwa hapo na hawa wenzangu wote, ujue ya kwamba haki zako zitasimamiwa na za Wakenya wote zitasimamiwa. Na ukumbuke wengine wetu hatuchezi na hatucheki masaa ya kazi. Kazi yenu tutafanya. Ni wega murathimwo nĩ Ngai na kura zote kwa baba na mama.
Muthithi mũrĩega, mũrĩega, mũrĩega. Rĩu nĩ kahinda ka baba, nĩguo. Hebu mumuonyeshe jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba.
Okay, ni furaha yangu kupresent the next president of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga.
Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Haya. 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 Vijana hoye! Muthithi hoye! Wamama hai! Asanteni sana vijana. Baba amekuja. Una furaha? Hata mimi na furaha sana. Hapa Muthithi. Tulikuwa na Muthithi House kule Nairobi. Pale tulikuwa tuna ofisi ya Ford. Si mnakumbuka? Jimnah Mbaru anatoka hapa. Yeye ndiye alifungia sisi Muthithi House kule Nairobi. Sawa sawa. Sasa mimi nina furaha kufika tena hapa.
Mara ya mwisho nilipokuwa hapa nilikuwa na kijana yangu ambaye anatoka eneo hii, Kamau Mweha, anajulikana kama Kamau Raila. Mimi nikamuuliza yeye, alikuwa anataka kusimama, lakini nikamwambia yeye, sasa wewe wachia Ruth, ati Ruth aendelee. Na akakubali, akatii amri. Sasa yeye amewacha anafanya na mimi kule Nairobi. Sawa sawa. Sasa mimi nataka sasa mtampige kura Ruth, eh? Sawa sawa. Sasa mimi nimerudi tena kuambia nyinyi ati sasa saa imefika. Saa imefika. Ona, mmekuja hapa na Martha. Walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Niliwaambia kwamba mimi nitatafuta tingatinga ya kupanda naye milima. Sasa Martha ameshika mkono yangu hapa na mimi naendesha tingatinga pande hii. Nataka kuambia hao ya kwamba inawezekana. Si inawezekana? Wapende wasipende, tutapanda, sema sivyo? Nataka tuende pamoja, kwa sababu sisi nasema tuko na sababu. Pili, tuko na nia. Tatu, tuko na uwezo ya kupanda mlima, sio? Manake tunataka kuleta ukombozi katika taifa letu, ukombozi wa tatu. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, katoa mzungu hapa. Pili, ilileta katiba mpya, sio? Ya tatu na mwisho ni ya uchumi, na ni ya vijana na akina mama. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Hii mapinduzi ya kiuchumi itawezesha sisi kupigana na adui wetu watatu wakubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Maskini. Tukimaliza hayo adui tatu, Kenya itainuka. Unaona vizuri? Hii ndio sababu tunasema mpaka tubadilishe mtindo. Mko tayari? Mko tayari tubadilishe mtindo? Kwa upande wa ujinga tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Watasoma bure kabisa, watasoma bure. Mliona tulipotangaza na Kibaki na tutaleta free primary education, jamaa walisema ati sisi tunasema uongo, kuna pesa. Tulileta hatukuleta? Tulileta hatukuleta? Sasa tunasema watoto watasoma yote, na tumesema vile vile wale walimu ambaye tayari wamekuwa trained na hawana kazi, wanakaa nyumbani, kuanzia mwezi wa Septemba mwaka huu wataajiriwa wote, ili tuwe na walimu ya kutosha katika shule zetu. Sawa. Alafu tumesema hawa vijana wakimaliza masomo yao watapata kazi wa maana pale ambapo wanaweza kupata mshahara mzuri ya kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Nataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow? Nione hapa kwa mkono. Wangapi mmekataa wheelbarrow? Sawa sawa. Sisi tumesema tunataka kuona kama vijana wetu wanafanya kazi, na wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tutabuni hazina mpya pale ambao wataweza kwenda kukopaza pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa. Kama ni biashara yao inanawiri, ndio watakuwa wanalipa kidogo kidogo. Sawa sawa. Tutasaidia hata wale wa jua kali, tutawasaidia na ile mkopo mzuri. Wakulima, yale reforms ambaye mmoja ameanza zitaendelea. Wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai, wakulima wa pareto na kadhalika. Sawa sawa. Haya yote tunataka kuona kama wakulima wetu wanapata haki yao kulingana na jasho lao. Sawa sawa.
Tutasaidia wakulima kwa upande ya vifaa vya kulima, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na tena kwa upande ya soko, ili wakulima wetu wawe wanacheka. Sawa? Na viwanda vile vile tutajenga. Viwanda tutajenga ya kusaidia watu wetu kufanya ile kitu inaitwa value addition kwa bidhaa ambayo inatoka kwa mashamba yetu na madini, ili vijana wapate ajira sawa sawa. Tunaelewana vizuri? Kwa upande ya matibabu tunaleta kitu inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba vituo vya matibabu ziko karibu na pale watu wanaishi, na ndani yake iko na daktari na manurses na vile vile dawa ya kutibu watu. Inaitwa availability, accessibility and affordability. Sawa? Tena Wakenya wote, watoto, wakina mama, vijana, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi naunga mkono nione hapo? Haya, haya, haya. Alafu vile vile tumesema wale maskini, jamii maskini ambaye hawana mapato yoyote, watoto wanalala na njaa, wamepigwa na baa la njaa, tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program, kama vile iko kule Ulaya, kule Amerika, kule Brazili, kule India, kule hata Namibia. Watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000 kwa jamii hawa. Naunga mkono? Wale tangatanga wanasema tu baba anadanganya watu, ati hakuna pesa. Nauliza, pilipili sio ila ya kuwashia ni? Hii ni ahadi kati yetu na wananchi wa Kenya, sio? Na mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Sawa sawa? Nitaziba yale mianya zote pale ambayo wanapenyanga na kuiba pesa zenu, na nitapata pesa ya kutosha kumudu hii mpango. Sawa sawa? Sawa? Mnaunga mkono? Wale wamama ambaye wana watoto na hawana mabwana, single parent mothers. Mnajua hapa? Mnajua? Mmoja bwana yake alifariki, amewacha yeye na watoto, yeye ni mjane, sio? Mwingine maisha ilikuwa mbaya na bwana yake, wakawachana, talaka, yeye amebaki na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, "Nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi." Wakafanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka, sio? Hawa mama wanahangaika sana, sio? Watoto yao vile vile wanapata shida kwa upande wa elimu, sio? Watapata msaada kutoka serikali ya Baba na Mama. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Sawa sawa. Kwa upande ya miundo msingi, barabara, mimi naitwa Bwana Barabara. Vile Martha ameniambia nyinyi, mpango mingi sana ya barabara mimi ndio nilipanga. Thika Super Highway mimi. Hata ile kutoka pale Kenol mpaka Marua huko mimi. Mipango ifike mpaka Isiolo mpaka Addis Ababa. Sawa? Hizi ya Mau Mau roads hizi zote mimi ndio nilizichora zote. Sasa pale ambayo Uhuru anawacha, Baba na Mama watashika hapo. Tutaendeleza. Sawa sawa? Tena barabara ni nywee. Nyoka nyeusi. Nyoka nyeusi. Mnaunga mkono? Sasa mimi nataka tutembee pamoja.
Mko tayari kutembea pamoja na sisi? Wangapi wako pamoja tu tayari kutembea pamoja na sisi? Nataka nyinyi mwe wanajeshi wa Baba na Mama. Mko tayari? Kwa mwanajeshi wa Baba na Mama mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Mnazo? Ngapi wako nao nione kwa mkono? Basi tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atatoa amri, atapiga parapanda kuambia jeshi yake ya kwamba kumepambauka. Sawa? Itakuwa namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Kamau yuko hapa, Kamau, Kamau, Kamau. Kamau.
Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, nĩ muona njamba twĩ hamwe nĩ kĩa hau. Rekei tũinĩre mũndũ, andũ arĩa matũiyaga no mũhaka tũmainĩre. Mwizi ni mwizi ni mwi, na mwizi ni nani? Na ndugu yake Gachagua. Asanteni.